Nawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, saa 6 kamili Afrika ya Kati, na kwa Ujerumani ni saa 5 za asubuhi. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo yetu hii leo, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Februari mwaka 2018. Kutoka Bonn, kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Gamba.
Deutsche Welle, habari za ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Vyama ndugu vya kihafidhina na SPD vyaanza duru ya mwisho ya mazungumzo ya kuunda serikali ya muungano. Maldives yaitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia mzozo unaofukuta nchini humo. Na dunia yaadhimisha siku ya kupinga ukeketaji kwa wanawake. Habari kamili. Berlin. Vyama ndugu vya kihafidhina vinavyoongozwa na kansela wa Ujerumani Angela Merkel va CDU na CSU pamoja na chama cha Social Democratic SPD vimeanza duru ya mwisho ya mazungumzo ya kufanikisha makubaliano ya kuunda serikali ya muungano hii leo na kumaliza miezi kadhaa ya sintofahamu ya kisiasa nchini Ujerumani. Baada ya mazungumzo marefu hapo jana, wajumbe kutoka chama cha Merkel cha CDU na chama ndugu cha Bavaria cha CSU pamoja na chama cha Social Democratic SPD hii leo wanatarajiwa kukutana tena mjini Berlin katika hatua ya mwisho ya kusaka suluhu ya makubaliano ya kuanzishwa upya kwa serikali ya muungano inayovihusisha vyama hivyo vikuu. Masuala muhimu ambayo bado yalikuwa hayajafikiwa makubaliano yalihusiana na huduma za afya, sera za ajira na matumizi katika sekta ya ulinzi. Mjumbe wa chama cha Merkel cha CDU Julia Klöckner amesema wanataraji mazungumzo hayo kwa mara nyingine yatadumu kwa usiku mzima wa leo, akimaanisha kuwa huenda ikachukua hadi Jumatano kwa mkataba wa muungano huo kuwasilishwa rasmi. Male, Maldives. Viongozi wa upinzani katika visiwa vya Maldives wameitaka jumuiya ya kimataifa kumshinikiza Rais Abdulla Yameen kuheshimu agizo la mahakama la kuwaachia huru wafungwa wa kisiasa na kurejesha demokrasia ndani ya visiwa hivyo. Rais Yameen hapo jana alitangaza siku 15 za hali ya hatari na kuagizwa kukamatwa kwa rais wa zamani Maumoon Abdul Gayoom ambaye pia ni ndugu yake anayeunga mkono chama kikuu cha upinzani. Rais huyo wa zamani ameitaka India kuingilia kati kusuluhisha mzozo huo. Utawala wa Yameen umekataa hadi sasa kuachia huru wafungwa 9 wa upinzani na kuwarejesha wabunge wa upinzani kama ilivyoamriwa na mahakama ya juu katika visiwa hivyo katika uamuzi uliosababisha mshituko wiki iliyopita na kuchochea hali tete katika taifa hilo. Mahakama hiyo siku ya Jumapili ilimtaka Rais Yameen kutekeleza maagizo yake, ikisema wafungwa hao walitakiwa kuachiwa huru kwa kuwa mashtaka yao yalichochewa kisiasa. Washington. Kamati ya masuala ya ujasusi ya Baraza la Wawakilishi la Marekani imepiga kura kwa sauti moja siku ya Jumatatu kuruhusu kuchapishwa waraka wa chama cha Democratic kujibu memo iliyoandikwa na Warepublican walioshutumu shirika la upelelezi nchini Marekani FBI na maafisa wa Wizara ya Sheria kwa kuegemea upande mmoja dhidi ya Rais Donald Trump katika uchunguzi wa Urusi. Trump sasa ana siku 5 za kuamua ikiwa azuie kuchapishwa kwa waraka huo wa siri ama la. Mjumbe wa juu wa Democratic kwenye kamati hiyo Adam Schiff amewaambia waandishi wa habari kwamba waraka huo ungefika ikulu ya White House usiku wa Jumatatu na kwamba itakuwa vigumu kwa utawala wa Trump kuzuia usichapishwe. Waraka huo wa Democratic unalenga kujibu waraka wa Republican unaolishutumu shirika la FBI na Wizara ya Sheria kwa ukiukwaji wa mamlaka yao katika kufuatilia aliyekuwa mshirika wa kampeni wa Trump. Spika wa Baraza la Wawakilishi Paul Ryan amesema anaunga mkono kuchapishwa kwa waraka wa Democratic kama taarifa muhimu za kijasusi zitaondolewa. Harare. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Zimbabwe Morgan Tsvangirai anayepatiwa matibabu nchini Afrika Kusini anaelezwa kuwa katika hali mbaya kabisa, na chanzo kutoka ndani ya chama hicho kimewataka wafuasi wake kujiandaa kwa taarifa mbaya zaidi. Tsvangirai mwenye umri wa miaka 65 amekuwa akihudhuria hospitali mara kwa mara tangu ilipoelezwa Juni 2016 kwamba anakabiliwa na saratani ya tumbo. Alirejea mjini Johannesburg kwa matibabu mapema mwezi Januari. Chanzo hicho kutoka chama chake kimenukuliwa kikisema kutokana na ripoti ya kitabibu aliyoipata jana, hali yake haiko vizuri, anaumwa mahututi, alisema.
Ugonjwa wa Tsvangirai umekigawa chama chake cha Movement for Democratic Change MDC, wakati baadhi ya maafisa wakiweka wazi nia ya kuchukua mamlaka kutoka kwa kiongozi huyo wa zamani wa chama cha wafanyakazi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili, Bonn. Arbin, Syria. Mashambulizi ya mabomu yaliyofanywa na vikosi vya serikali yamesababisha vifo vya takribani raia 30 katika eneo linalodhibitiwa na waasi karibu na Damascus, huku mzozo wa Syria uliodumu kwa miaka 7 ukisababisha mateso makubwa kwa raia. Wakazi wa maeneo kadha yanayoshuhudia mapigano nchini humo wameripoti mashambulizi kadha ya mabomu na wamevituhumu vikosi vya serikali ya Syria kwa kutumia silaha za kemikali dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Marekani hapo jana ilisema kulikuwa na kile ilichoita ushahidi dhahiri wa mashambulizi kadha ya gesi ya chlorine katika wiki za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kwenye maeneo yanayodhibitiwa na upinzani ya mashariki mwa Ghouta karibu na Damascus. Mnamo siku ya jana, mashambulizi kadha yaliyofanywa katika eneo la Ghouta Mashariki, kulingana na shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza, watu 29 waliuawa na wengine kadha kujeruhiwa, alisema mkuu wa shirika hilo Rami Abdel Rahman. Umoja wa Mataifa. Dunia leo hii inaadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji kwa wanawake FGM, inayolenga kuimarisha kasi kuelekea kumaliza utamaduni huo unaochukuliwa kimataifa kama ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wasichana na wanawake. Zaidi ya wanawake na wasichana milioni 200 wanakisiwa kufanyiwa ukeketaji wa aina mbalimbali, huku kiasi ya wasichana milioni 44 wenye umri wa kati ya miaka 14 na chini ya hapo wakiwa wamekeketwa. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA, pamoja na kwamba utamaduni huo unapungua katika mataifa mengi ambako ulienea, mengi miongoni mwa mataifa hayo yanashuhudia idadi kubwa ya ongezeko la watu, ikimaanisha kwamba idadi ya wasichana wanaofanyiwa ukeketaji itaendelea kuongezeka iwapo hakutaongezwa hatua za kukabiliana nao. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika kuadhimisha siku hii amesema kwa heshima, afya na ustawi wa mamilioni ya wasichana walio hatarini, hakuna muda wa kupoteza. Kwa pamoja tunaweza kumaliza vitendo hivi viovu. Na hatimaye Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameitisha kikao cha baraza la mawaziri mjini Cape Town leo Jumanne, kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha eNCA, mnamo wakati shinikizo linazidi kuongezeka kwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 kuachia madaraka. Zuma kwa kawaida huitisha mkutano wa baraza la mawaziri siku ya Jumatano, na haikuwa wazi kwa nini ameitisha mkutano huo siku moja tofauti na ilivyopangwa. Chama tawala cha African National Congress ANC kimeitisha mkutano maalum wa kamati yake ya maamuzi siku ya Jumatano, ambapo wachambuzi wanasema huenda kikamtaka Zuma ajiuzulu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam basi, miongoni mwa yale ambayo utasikia katika uchambuzi wetu mchana wa leo ni pamoja na inspekta mkuu wa polisi nchini Kenya akiuka amri ya mahakama ya kumpeleka mahakamani mwanasiasa wa upinzani Miguna Miguna ambaye amekuwa akizuiliwa na polisi tangu Ijumaa iliyopita. Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na polisi wa kimataifa Interpol kuanzisha mpango wa kabambe wa kutoa mafunzo kwa askari polisi barani Afrika. Na leo ni siku ya kimataifa kupambana na vitendo vya ukeketaji kwa wanawake FGM, ambapo tunaangazia nchini Tanzania iwapo kuna mafanikio yoyote yaliyokwisha patikana katika kutokomeza vitendo hivyo. Na msikilizaji, una nafasi basi ya kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi na kwa njia ya simu unaanza na alama ya kujumlisha alafu unaandika 491621065676, lakini pia waweza kufanya hivyo kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Kiasi ya watu 30 wameuawa katika mashambulizi ya anga nchini Syria kwenye eneo linalodhibitiwa na waasi karibu na Damascus. Mauaji hayo yamefanyika wakati vita vya maneno kuhusu matumizi ya gesi ya klorini dhidi ya raia yakiendelea. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu yanayojiri Syria na nje ya mipaka yake.
Mauaji hayo yametokea jana baada ya mashambulizi kadhaa ya anga na ufyatuaji wa makombora katika eneo la Ghouta Mashariki, wakati ambapo mzozo wa Syria uliodumu kwa miaka 7 ukiwaacha raia wanateseka. Mkurugenzi wa shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Syria, Rami Abdel Rahman, amesema raia 29 waliuawa na wengine kadhaa walijeruhiwa. Mashambulizi hayo yametokea katika soko kwenye mji wa Beit Sawa na kuwaua raia 10 wakiwemo watoto wawili. Raia wengine 9 wakiwemo watoto wawili na mfanyakazi mmoja wa shirika la uokozi waliuawa katika eneo la Arbin. Wakazi wa maeneo kadhaa ya mapambano nchini Syria wameripoti kuongezeka kwa mashambulizi na wameyashutumu majeshi ya serikali ya Syria kwa kutumia silaha za sumu dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Jana Marekani ilisema kuna ushahidi wa wazi kwamba palikuwa na mashambulizi kadhaa ya silaha za sumu katika wiki za hivi karibuni, yakiwemo kwenye maeneo ya waasi Ghouta Mashariki. Marekani na Urusi zilizozana jana katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na Marekani kushinikiza iandaliwe taarifa ya kulaani madai kwamba mashambulizi ya silaha za sumu yalitumika nchini Syria na kusababisha watu wengi kujeruhiwa wakiwemo watoto. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley ameikosoa Urusi kwa kumlinda rais wa Syria Bashar al-Assad kuwajibishwa kwa kile alichokifanya.
Victims of what appears to be chlorine gas pouring into hospitals.
Waathirika wa kile kinachoonekana kuwa sumu ya chlorine wanamiminika hospitalini.
Few things have horrified my country and the world as much as the Assad regime's use of chemical weapons against its people.
Matukio machache yameiogopesha nchi yangu na dunia nzima ikiwa utawala wa Assad unatumia silaha za sumu dhidi ya watu wake.
This council has been outspoken on
Baraza hili limekuwa likiikemea na kuitaka Syria kuacha kutumia silaha za sumu, lakini bado inaendelea.
ending Syria's use of chemical weapons. And yet they continue.
Marekani inapendekeza itolewe taarifa kulaani matumizi ya sumu kama silaha, lakini Urusi ambayo ni mshirika wa serikali ya Syria ikaongeza marekebisho katika taarifa hiyo ambayo haikugusia chochote kuhusu mashambulizi hayo, na mwisho wa siku hakuna taarifa yoyote iliyotolewa. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema ni wazi lengo lilikuwa kuishutumu serikali ya Syria kwa matumizi ya silaha za sumu wakati ambapo hakuna mhalifu ambaye ametambuliwa. Wakati huo huo, Syria imepeleka vikosi vya ulinzi pamoja na mfumo wa kujikinga na makombora kwenye maeneo ya mapambano katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Ama kwa upande mwingine, mwanajeshi mmoja wa Uturuki ameuawa katika shambulizi la roketi lililofanywa na wanamgambo wakati vikosi vya Uturuki vikiweka kambi ya kijeshi kaskazini magharibi mwa Syria. Vikosi vya Uturuki vimesema leo kuwa wanajeshi wengine watano wa Uturuki wamejeruhiwa.
Nam ni taarifa yake Grace Kabogo. Hali si hali nchini Kenya baada ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi kukiuka amri ya kufika mahakamani hii leo na kumpeleka mwanasiasa wa upinzani Miguna Miguna. Mwanasiasa huyo amekuwa akizuiliwa tangu Ijumaa alipovamiwa na polisi na kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake. Mvutano huu ulianza baada ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kuapishwa mwishoni mwa Januari. Kutoka Nairobi, Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Wakili huyo na mshauri wa zamani wa kiongozi wa upinzani wa NASA Raila Odinga alikataa katika mahakama ya Kajiado kukubali mashtaka yaliyomwandama hadi pale kesi yake itakaposikilizwa kikamilifu. Bado haijakuwa bayana kilichosababisha kesi hii kuhamishiwa Kajiado. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa mbele ya mahakama ya Milimani iliyoko jijini Nairobi. Hapo jana, Jaji Luka Kimaru aliamuru inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kumpeleka binafsi mahakamani Miguna Miguna, jambo ambalo halikutimizwa. Badala yake, Nicholas Mutuku, naibu mwendesha mashtaka mkuu, alielezea mahakama kuwa wawili hao walilazimika kuhudhuria kikao cha usalama kilichopangwa awali.
In compliance, and the reason I'm told
Kuhusu kushirikiana na mahakama, nimeelezwa kuwa wawili hao wanahudhuria kikao cha kitaifa cha usalama kilichopangwa awali.
the two that
Ningependa kuweka bayana kuwa mkurugenzi wa masuala ya kisheria yuko tayari kuieleza mahakama akiwa amekula kiapo kuhusu aliko mhusika ili akihitajika afikishwe hapa. Ni hayo tu.
that is all, my lord.
Akiwa kwenye mahakama ya Kajiado, nakala ya orodha ya mashtaka yanayomwandama iliweka bayana kuwa Miguna huenda kabanwa kwa kukiuka sheria tatu ambazo ni kushiriki na kuridhia kuapisha, jambo linaloweza kuwa uhaini, kushiriki kwenye mhadhara haramu, kadhalika kuwa mshirika wa vitendo vya uhalifu kwa misingi kuwa vuguvugu la NRM liliharamishwa siku chache zilizopita. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi na wabunge wa muungano wa upinzani wa NASA walifika katika kituo cha polisi kilichoko mjini Nairobi kuandikisha taarifa mintarafu mchango wao.
Katika hafla ya kumwapisha Raila Odinga wiki jana. Tayari mahakama imetoa amri viongozi hao wasikamatwe na dhamana ya muda kutolewa ili kuzuia hilo. George Aladwa ni mbunge wa Makadara aliyefika polisi hii leo na anashikilia kuwa kukamatwa ni aliyekula kiapo wala sio wao.
Sisi tulialikwa katika Uhuru Park kama viongozi na wabunge wa NASA, na tuliona invitation kama kawaida, tunakuwa invited katika mikutano, na hiyo ilikuwa moja zile invitation tulikuwa tumetumiwa, na mimi pia nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM. So mwenye alikuwa anaapishwa si Aladwa ama Kajwang' ama Miguna, mwenye alikuwa anaapishwa ni kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Huyo ndio anafaa kukamatwa, sisi hatufai kukamatwa, na hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo ile mimi ningesema waende wakamate mwenye alikuwa anaapishwa.
George Aladwa na viongozi wenzake wa NASA wanatakiwa kufika Alhamisi kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi ili kujieleza. Kwa upande mwingine, wanaharakati wanaendelea kushinikiza Miguna Miguna aachiliwe huru. Katika taarifa yao, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linahimiza amri ya mahakama kufuatwa. Tume ya mchunguzi maalum wa malalamiko ya wananchi nayo pia inazitilia mkazo kauli hizo ili kulinda haki za Wakenya. Purukushani zimetokea kwenye maeneo ya Kisumu na Migori kushinikiza Miguna Miguna aachiliwe huru. Mahakama Kuu inatazamiwa kutoa mwelekeo baadaye alasiri. Kutoka Nairobi, mimi ni Thelma Mwadzaya, DW.
Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na polisi ya kimataifa Interpol wameanzisha mpango kabambe wa kutoa mafunzo kwa askari polisi barani Afrika. Hatua hii imechukuliwa baada ya kutambua kuwa bara hilo linazidi kutumiwa na wahalifu wa kimataifa wanaofahamu kuwa taasisi za polisi zina mapungufu ya kiteknolojia na ujuzi kuwakamata. Katika mazingira hayo, dunia yote imo hatarini iwapo maovu ya mitandao ya wahalifu barani Afrika haitakabiliwa. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Warsha ya mafunzo ya siku 3 iliyoanza Jumatatu mjini Entebbe, Uganda, inalenga kuzipa uwezo taasisi za polisi barani Afrika kuweza kukabiliana na mbinu mpya zinazotumiwa na wahalifu wa kimataifa. Hii itakuwa awamu ya kwanza ya mafunzo 18 ambayo Umoja wa Ulaya umedhamini kuendeshwa na polisi ya kimataifa Interpol. Kulingana na takwimu za shirika la polisi la kimataifa Interpol, viwango vya uhalifu vimeongezeka duniani kutokana na wepesi wa wahusika kujenga mitandao wakishirikisha wenzao barani Afrika. Mojawapo ya sababu ni kwamba hakuna uwezo thabiti wa kulinda mipaka ya nchi barani Afrika kudhibiti uhamiaji wa watu. Kwa namna hii, visa vya ulanguzi wa mihadharati, usafirishaji wa watu kimagendo na silaha haramu huendeshwa na mitandao ya wahalifu walio na washirika barani Afrika. Kale Kayihura ni mkuu wa jeshi la polisi la Uganda, anasema hivi:
Bado tuna shida ya cross border crime na transnational crime, silaha haramu inatoka nje, drugs, wizi wa gari, wa magari, wanaiba magari hapa, wanachukua Kongo, wanachukua Tanzania, na actually wengine wanaiba Ulaya, wanaleta hapa.
Kufuatia utafiti uliofanywa na Interpol, nchi kadhaa za Afrika zinakabiliwa na mapungufu kiteknolojia kuweza kukabiliana na mbinu mpya zinazotumiwa na wahalifu wa kimataifa. Iwapo jamii ya kimataifa inataka kupunguza uhalifu, haina budi kutoa misaada ya mafunzo na teknolojia mwafaka kwa mataifa ya Afrika. Nathalie Richards ni mratibu wa mafunzo katika Interpol.
We will also provide the necessary.
Tutatoa vifaa na teknolojia sambamba na mafunzo kwa mataifa ya Afrika ili sote tuwe na wadau walio na ujuzi kupambana na uhalifu wa kimataifa. Jenerali Kayihura amekubaliana na wazo la kutoa mafunzo na pia teknolojia kwa taasisi za polisi barani, akiongezea kuwa ushirikiano katika kupambana na uhalifu utafaulu tu ikiwa askari polisi watapewa mafunzo kulingana na mbinu mpya za wahalifu zinazoibuka kila mara wanapovuka mipaka baada ya kutenda maovu katika nchi moja na hata kusafirisha vitu walivyopora ikiwemo magari. Hata hivyo, washiriki kwenye warsha hiyo inayodhaminiwa na Umoja wa Ulaya wametoa mtazamo kuwa raia bado ni wadau muhimu katika kupambana na uhalifu, wakitambua kuwa wao ndio huathirika zaidi. Jenerali Kayihura amesema
Ingalau hatujapata ujuzi namna ama uwezo namna police forces za Ulaya zinazo, tumefaulu kwa sababu wananchi ndio vifaa vyetu.
wawakilishi kutoka mataifa 18 mashariki na kusini mwa Afrika wameshiriki katika awamu ya kwanza ya mafunzo. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Mpinzani mkubwa wa rais wa visiwa vya Maldives ameitolea wito India itume ujumbe utakaosaidiwa na jeshi ili kuwakomboa mahakimu wa mahakama kuu na viongozi wa upinzani wanaoshikiliwa jela katika wakati ambapo visiwa hivyo vya bahari ya Hindi vinazidi kuzama katika vurugu za kisiasa. Zaidi anasimulia